Vikosi vya ulinzi KDF waliangamia huku wengine wakiuguza majeraha mabaya katika hospitali ya kijeshi ya Memorial baada ya ndege aina ya helikopta ya kijeshi walimokuwa wakisafiria kuanguka katika kaunti ya Kajiado.
Kulingana na KDF, ndege hiyo ya Mi 171E ilikuwa katika shughuli za mafunzo ilipoanguka ilipokuwa ikijaribu kutua.
Chanzo cha ajali hiyo bado hakijabainika.
Majira ya saa 3 asubuhi katika sehemu ya Oltepesi huko Ngong, kaunti ya Kajiado, wingu la moshi katika sehemu ya ajali likionekana kwa mbali baada ya ndege aina ya Mi 17E iliyokuwa na takriban wanajeshi 23 kuanguka na kulipuka moto.
Kufika kwa hiyo mlima, karibu na mlima, karibu iguze, wakapindua tena. Nikaanza kuuliza mzee, hii ndege si kawaida. Saa hiyo tukaanza kukimbia, kukimbia, tukaona moshi na vumbi imechanganyana.
Kulingana na taarifa kutoka makao makuu ya vikosi vya ulinzi KDF, ndege hiyo ilikuwa katika shughuli za mafunzo wakati ajali hiyo ilipotokea ikijiandaa kutua. Majeruhi walikimbizwa katika hospitali ya kijeshi ya Memorial jijini Nairobi ambako wanapokea matibabu. Hata hivyo, KDF haikutoa takwimu kamili za wanajeshi walioangamia kwenye mkasa huo.
Wale wameepuka ni tuseme ni Mungu tu. Tukakuta watu wakuu 13 wako alive na kuna wawili wako very injured. Tukaanza kuweka shuka moja, kuweka gari kwenda kukimbia kwa hospitali.
Chanzo cha ajali hiyo bado haijajulikana. Ajali hiyo imejiri siku chache baada ya ndege nyingine kuanguka katika mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Tsavo Mashariki ikiwa safarini kutoka Ukunda kuelekea Nairobi. Ben Chumba, Darubini.